Jambo la pili, ningependa vile vile kuleta salamu za naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leo tumekuja kwa jambo moja peke yake, na ningependa wananchi wa Tana River wanisikie kwamba tumepanga mambo ya uchaguzi wa chama. Tunataka tuwe na officials wetu wa chama kuanzia kwa polling center. Kutoka mwezi wa 8 tutakuwa na uchaguzi kutoka kwa polling center, tuwe na chairperson, tuwe na officials kutoka kwa polling center kuenda kwa ward hadi kwa constituency mpaka kule kwa county. Ningependa kuomba wanachama wa UDA wajiandikishe. Leo tumekuja na vitabu hapa, viongozi wetu watawapatia hizo vitabu, mjiandikishe. Jambo la pili, nimepewa ujumbe ufuatao na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ameniambia kwamba serikali yetu ya chama cha UDA imeanza mradi wa kuhakikisha kwamba ekari 10,000 imeanzwa kupitia private public partnership. Tuanze kupanda mahindi hapa Tana River kwa ekari 10,000. Vile vile katika budget yake ya hii mwaka, hii budget ambaye mnaona watu wa Azimio wanapinga, Rais William Ruto ameweka hapo pesa ya kuunda damu hapa Tana River, kwamba hiyo damu ita irrigate 350 acres of land. Tunataka hapa Tana River iwe food basket yetu, tuwe tukipata chakula kutoka hapa Tana River. Wakati Kenya inapatwa na njaa, nyinyi ndio mtakuwa mna supply chakula Kenya. Hatutaki nyinyi muwe mkiangamia. Na rais ako na mpango mzuri sana na nyinyi watu wa Tana River. Ile kitu inanishangaza ni kwamba mpango hii yote, na mumeona kwa finance bill, rais amesema kwamba anataka kuanza kupeana chakula katika shule zetu za primary na secondary school, kwamba watoto wetu hata kukiwa na kiangazi, serikali itakuwa ikileta chakula katika shule zenyu. Watoto lunchtime watakuwa wanakula kwa shule, hawatakuwa wanaenda nyumbani kutafuta chakula. Na katika hiyo program ya feeding program, serikali imesema iko na condition moja, kwamba county government ikiweka milioni 1 kwa project ya feeding program, serikali inaweka milioni 1. Kama county government yenyu itaweka milioni 10, serikali itaweka milioni 10. Mimi ningependa kuomba viongozi wa hapa Tana River muweke siasa kando. Gavana wenyu, gavana wa hapa, ningependa kukuambia kwamba ile pesa ya Tana River tungependa uchukue pesa uweke kwa hiyo feeding program, ndio national government iweze weka pesa yake hapo. MCAs ambayo mko hapa, senator na wabunge, muende kwa hiyo gavana, sababu mtoto hajui chama, mtoto hajui ODM, mtoto hajui UDA. Mwanafunzi wa shule ni mwanafunzi wa Kenya na anastahili kupata chakula shuleni. Tafadhali gavana wa hapa, hakikisha umeweka hiyo pesa. MCAs, budget ya county ya Tana River, muhakikishe pesa ya feeding program imewekwa pale ndani. Mwisho kabisa, mimi nashangaa, nimeona katika hiyo budget mumewekewa pesa ya irrigation, mumewekewa pesa ya barabara, lakini wabunge wenyu wengine wa hapa wanafanya siasa kwa mambo ambayo ni ya muhimu sana. Mimi juzi nimeona kuna mbunge mmoja anatoka hapa, yeye anakuja usiku kila wakati State House. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyo State House. Anakuja anaomba mambo yake yote, mambo yake kibinafsi. Anadanganya rais kwamba atafanya kazi na rais. Alafu ikifika mchana, badala ya kuunga zile program za serikali, yeye anapinga kwamba ati hizo mambo ya damu isikuje kujengwa hapa Tana River. Anapinga kwamba serikali isikuje kulima shamba hapa. Mimi ningependa kuomba huyo mbunge, tafadhali fanyia watu wako kazi. Serikali ikitaka kuleta pesa hapa, tafadhali unga mkono serikali, usipinge serikali. Lakini mimi kama Secretary General ninampatia onyo kwamba wewe ukiendelea na hiyo tabia, wewe ukiendelea na hiyo tabia, unajua mimi ni kama coach, unajua mchezaji akifanya mzaha kwa uwanja, mimi kama coach nafanya substitution. Na mimi niko na substitution hapa inaitwa OG. Ndio? Huyu speaker anatosha ama hatoshi? Aanze, mnanipatia idhini kwamba huyu speaker aanze kupasha misuli. Aanze kupasha misuli kidogo. Sasa speaker aanze kukimbia kimbia hapo kwa touchline pole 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 pole. Ndio? Mimi nashukuru uongozi wa hapa Tana River ukiongozwa na huyu seneta wenyu Mungatana. Seneta Mungatana ameenda kwenye Senate, amepigania ile equalization fund, kwamba ile pesa ya kukuja kwa kaunti kama hizi iongezwe. Seneta, nakupatia heko kabisa. Wewe endelea kupigania watu wako. Mimi nakumbuka ile wakati, na nyinyi watu ambayo mnasoma magazeti mnajua na kuona TV, miaka 2-3 zilizopita, wakati mimi nilikuwa seneta wa kaunti ya Kakamega, na mswada ukakuja kwenye bunge ya kusema kwamba ati hapa Tana River ati ile share yenyu ipunguzwe wapeleke Kakamega. Mimi nilikuwa mstari wa mbele kupinga kwamba sio haki pesa ya Tana River kupunguzwa ipelekwe Kakamega. Nilisema mtoto wa Tana River anahitaji chakula, anahitaji masomo, anahitaji tiba. Seneta wenyu wameshikilia hiyo msimamo, na seneta tunakuunga mkono kwa masuala haya. Vile vile nashukuru uongozi wa hapa. Mama Rehema, umesimama na chama mzuri kabisa. Gavana wetu Mheshimiwa Dado Hussein amesimama na chama kabisa. Sisi tunaombea, rais amewateua, lakini kuna changamoto kidogo. Tungependa kupeana assurance kutoka kwa rais, na rais amesema hata kama hiyo kesi itatupiliwa mbali, nyinyi mtateuliwa kwa nafasi kubwa kubwa zingine katika serikali, muwakilishe watu wa hapa. Kwa hivyo msitie shaka, mvumilie kidogo. Mimi nashukuru kwa sababu watu wa Tana River, nyinyi ndio watu jana wakati wa Sabasaba, wakati watu wanapiga mawe, wanafanya maandamano, ni hapa peke yake. Hamkufanya masuala ya maandamano hapa Tana River. Nawapatia heko. Mlikuwa wapi? Shambani. Ati sasa jana Raila anasema ati anaanza kuokota zile signatures za kumuondoa rais wetu. Mimi ningependa kuambia Raila kwamba you cannot do the same thing the same way and expect different results. In 1990 ulifanya Sabasaba. Umefanya Sabasaba miaka 33. Jameni Raila, Sabasaba zako zote hizo hazijakuweka kwa urais. Sasa wewe unadhania unaweza tisha William Ruto? Na ningependa kuwakumbusha kwamba Raila alikuwa na serikali ya Uhuru. Vile alikuwa kule alishindwa kukuwa rais, na alikuwa na serikali. Raila alikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, alikuwa prime minister, akashindwa kukuwa rais. Sasa yeye kwa akili yake Anadhania ati sasa hivi William Ruto ni rais, yeye anaweza toboa kweli bwana? Sisi tungependa kuambia Raila, William Ruto is here to stay until 2032. Ukitaka kuokota signatures kuja 2033, wakati tutakuwa na kina Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula na mimi Malala na huyu Mungatana na huyu Raso, si ndio? Sasa Raila aache kutupotezea wakati. Ati yeye anasema ati yeye anaenda kuunda IEBC yake, ati atambui IEBC ya Kenya. Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. Na ningependa kukuambia kwamba ukiendelea kuharibu mali ya wananchi hapa Kenya, wewe Raila, ukiendelea kufukuza watalii hapa Kenya, ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya mpaka wanaaga dunia. Jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa. Raila Odinga, you are not above the law. Tutakukamata na tutakupeleka kotini uhukumiwe kama mtu mwingine. Ahukumiwe asihukumiwe, sababu utapata mtu mdogo anapatikana kwa mvinyo hapo, anakunywa chang'aa, anakamatwa na polisi, anashikwa, anawekwa ndani. Mtu mdogo amekosa kitu kidogo, ameshika kuku ya mtu, amechukua, anafungwa jela. Na wewe Raila unachukua mawe, unalinga biashara za watu, magari za watu, watu wanakufa kwa sababu yako. Unafukuza wageni, watalii. Wewe paka tutakuchukulia hatia, uwajibike kama Mkenya yoyote. And we want to ask the Minister of Interior, do not entertain Raila again. Do not entertain Raila again. Nasikia ati wanasema ati wiki ijayo tena wako na maandamano. We want to dare them and tell them, kama nyinyi ni wanaume, fanyeni hiyo maandamano on Wednesday. Sasa tumejipanga, jaribuni mfanye hiyo maandamano. We shall start by arresting Raila Amolo Odinga. Na tutamfunga. Sababu yeye hawezi kuwa anaharibu mali ya watu. Mumetupatia hiyo ruhusa jameni? Mumetupatia ruhusa? Mwisho, mimi napenda kushukuru uongozi wa Isiolo County, Marsabit County na Tana River County. Mumesimama na chama na serikali vizuri. Gavana wetu Guyo, umeshikilia timu ya Isiolo, Marsabit na hapa, na sisi tunakupatia heko. Najua umetoka kidogo, lakini ujue tunakupatia heko kabisa kama gavana ambaye ajali masuala ya Isiolo peke yake. Vile vile Mheshimiwa Raso, nashukuru sana. Wewe sasa ndio chairman wa hao watu. Mimi nakupatia baraka zangu, endelea kufanyia kazi jamii yako na tusonge mbele. Pole sana kabisa kwa gavana wetu wa hapa, Gavana Hussein. Nimesikia kwamba ulipoteza kesi, lakini God's timing is the best. Tunakuhakikishia kama chama tuko nyuma yako, na wewe ndio gavana next kwa hapa Tana River. Tutakushika, tutakusupport ili tusonge mbele sisi wote. Mwisho ni kushukuru MCAs wetu ambao wamesimama kidete, na yule MCA wetu ambaye aliaga dunia wiki mbili iliyopita. Sisi tumesema kwamba kiti hiyo ambaye aliwacha, sisi kama UDA tunakuja kunyakua hiyo kiti irudi katika chama chetu. Ninaambiwa ati gavana wa hapa anataka kunyang'anya familia haki yao, alete rafiki yake achukue hiyo kiti ya MCA. Sisi tumesema familia ya mwenda zake ni lazima wapate haki, ni lazima hiyo kiti irudi kwa hiyo familia. Na gavana, uacha ulafi, watu wamefiwa, hurumia familia ambayo imefiwa. Wewe ni gavana gani? Wameacha mjane hapo, Wameacha familia yao yae hapo, badala ya kusaidia hata watoto wa mwenda zake. Wewe tena unakuja kuchukua ile kiti yao kidogo, unaenda kupatia rafiki yako. We want to tell you, sisi tutakuja kuishi hapo hapo, tutakaa hapo hapo. Mimi mtanitafutia nyumba nikae hapo Hola, alafu jioni mnanipeleka chini chini ya, si ndio? Najua vile ya kukaa hapa, si ndio? We must deliver that seat. Hatutaaibisha rais. So Bwana Mungatana, hiyo ni kazi kwenu. MCAs msiachilie. Na nikimalizia, mimi nataka kuomba viongozi wote wakuje hapa, ishara ya amani, ishara ya umoja. Muone kwamba viongozi wote wa kutoka Isiolo, Marsabit, Tana River, the entire belt tumewashikanisha. Tumesema tufanye kazi kwa amani. Seneta wetu kutoka Marsabit ako hapa. Huyo ni mtu akisema left ni left. MCAs wetu Bwana Banticha ako hapa, karibu sana, na coordinators wetu ambao walisimama na chama cha UDA pia wakuje. Khalif, you are doing a good job. Wewe na coordinators wako tunafanya kazi pamoja. Hii ni ishara kwamba kaunti tatu zote sasa tumefaulu kuzishikanisha chini ya UDA na tunawaweka pamoja. Tunashukuru mama kaunti wetu wa hapa ambaye pia amejiunga na sisi. Sasa tuko na mtu kutoka Marsabit alikuwa Tana River, yeye ndio People's Senator, alikuwa ODM, sasa amekaribishwa kwa nyumba kubwa. Karibu sana, karibu.